Umbariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afanye kazi zake kwa amani na utulivu na kwa hekima katika kutuletea maendeleo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uwabariki pia wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na wote wanayesaidiana naye katika kutekeleza majukumu yao. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe amani katika nchi yetu na ujalie utulivu tulionao uwe wenye kuendelea na kuzidi ili tuweze kufanikisha maisha yetu.
Mwenyezi Mungu, wewe uliyemuumba mbingu na nchi na vitu vyote, tunakushukuru kwa ukarimu wako usio na kifani. Umetupa nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri, iwe urithi wetu. Tujalie kila wakati kukumbuka wema wako na wakati wote tutafute kutenda mapenzi yako. Umeibariki nchi yetu, imekuwa na vyanzo vingi vya mapato. Tujalie hekima kuyatumia mapato haya kwa manufaa ya taifa zima.
Meza kuu tunaye.
Shikamano mausia wa dini, vyama pia, upendo kwetu sheria, sote tunazingatia, viongozi wako imara, sifa zao ndizo zako, amani ilotawala yapeperusha bendera.
Liwalo na liwe, amani twaitangaza, sitaki nishauriwe, Cheimati twaitangaza. Jumuiya hii twaipenda, ya maridhiano na amani Tanzania. Sijaloa ndugu yenu, ni mapenzi ya dini zote. Mungu katupa umoja, tufanye kazi na watu wote. Jumuiya hii naipenda, ya maridhiano na amani Tanzania. Bariki, bariki Mungu, bariki, bariki Mungu, bariki, bariki Mungu. Yeah. Chuki wakituchukia, hatujishughulishi nao, upendo ametujalia, hatutaki ubishi wao, wenye wivu hao, wenye wivu waache zao kelele bure, wajikausha sauti.
Msidhani kwamba halichukulii kwa umuhimu na uzito mkubwa kabisa maadhimisho haya ya siku ya maridhiano. Yuko pamoja na nyinyi.
Mimi binafsi naona fahari na heshima kubwa kumwakilisha rais wetu katika siku hii muhimu sana kwa jambo hili ambalo nadhani spika wetu mstaafu amelielezea vizuri kwamba si jambo dogo hata kidogo. Msidhani kwamba halichukulii kwa umuhimu na uzito mkubwa kabisa maadhimisho haya ya siku ya maridhiano. Yuko pamoja na nyinyi. Mimi binafsi naona fahari na heshima kubwa kumwakilisha rais wetu katika siku hii muhimu sana kwa jambo hili ambalo nadhani spika wetu mstaafu amelielezea vizuri kwamba si jambo dogo hata kidogo. Sema asiyejua kifo achungulie kaburi, asiyejua umuhimu wa maridhiano na amani atizame kule ambapo hakuna maridhiano na hakuna amani. Kwa hiyo maadhimisho haya ni jambo kubwa sana, na najisikia fahari sana kumwakilisha rais wetu, na nimeshawasilisha salamu zake za dhati, na nitasema maneno machache. Kwanza, hongereni sana kwa wiki yote hii ya maadhimisho, kwa mambo makubwa yaliyofanyika, kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa uhai wa wenzetu ambao wanahitaji damu. Hongereni sana. Najua damu mmechanga unit 4900. Sijui kama kuna siku moja tumewahi kuchangisha damu kiasi hiki hapa Tanzania. Hongereni sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani. Utunzaji wa mazingira kwa kupanda miti, na nimeambiwa miti iliyopandwa sasa hivi mpaka sasa hivi ni 3600. Hongereni sana kwa jambo jema. Mmetembelea wafungwa. Najua vitabu vya dini vinatuambia tufanye mambo mema. Kumtembelea mfungwa ni jambo jema, na kuzungumza nao, kuwatia moyo, kusaidia kuwarekebisha. Hongereni sana. Na hamkusahau michezo, japo hamkusema nani alifungwa katika mechi na CRDB. Lakini hilo linaonyesha vile vile nafahamu umuhimu wa michezo, na michezo kwa vijana wetu inasaidia kwa kweli kuleta mshikamano na umoja, na hivyo kukuza amani katika nchi yetu. Na mimi nitapeleka taarifa kwa rais wetu kwa haya ambayo mmeyafanya kwa maadhimisho haya, kwa sababu mimi ni mjumbe, sharti nipeleke mrejesho wa kile nilichokiona, na mojawapo ni idadi ya watu niliowaona hapa wengi kutoka mikoa yote, viongozi wa dini zote na viongozi wa kimila. Nimeona mkuu wa Olegwana pale amezungumza, kwa naambiwa idadi hapa ni zaidi ya watu 1500. Taarifa hizi nitampelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo asubuhi wakati napekua Biblia yangu, huwa ninasoma sana Biblia ya Kiarabu, nikakuta katika Yohana 6 mstari wa 14, qala Yesu, Yesu anasema ana huwa tariq wal haqq wal haya laysa ahadun yati ila al-abi illa bi. Hussein Afif. Yesu anasema ana huwa tariq, mimi ndiye njia, wal haqq wal haya, na haki na uzima. Laysa ahadu yati ila al-abi illa bi, hakuna yote atakayefika kwa baba yangu ila kupitia kwangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni maneno sahihi, na sisi hatuna shida na Masihi alayhi salatu wassalam. Tunamkubali Yesu alayhi salatu wassalam, nabii ambaye aliyetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto ambaye amezaliwa kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Roho Al-Qudus, kupitia kwa mwanamke mtukufu kuliko wanawake wote duniani, Bikira Maria. Na huu wote ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake ametuumba tofauti. Alimuumba Adam bila ya baba wala mama, akamuumba Eva hana mama, Hana baba, ana mama ambaye ni Bikira Maria. Alafu akaniumba mimi na wewe tukiwa na baba na mama. Huu ni utukufu wa Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake. Sasa leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu tuna kiu sana ya kukusikiliza, lakini nigusie jambo moja ambalo hivi karibuni tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itasimama bega kwa bega na serikali yako kuhakikisha kwamba chaguzi hizi zinapita kwa salama na amani. Na tuko tayari kusaidia katika maeneo yote ambayo tutahitajika kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo ndiko kuisaidia serikali yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapozungumzia juu ya swala la amani, tunamkumbuka sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Swala la amani na maridhiano. Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia akituletea maridhiano ya kisiasa, maridhiano ambayo kabla yalikuwa hayapo. Wanasiasa wa nchi hii walikuwa wakiumia ndani kwa ndani kwa kukosa demokrasia ya kweli, na kila mmoja alikuwa akilalamikia chumbani kwake. Siasa ilikuwa haipo. Amekuja Dr. Samia Suluhu Hassan ameifungua milango.
Maadhimisho haya ya Jumuiya ya Maridhiano kitaifa ni jambo mtambuka, linachochea maendeleo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sehemu yenye amani ndipo kuna maendeleo makubwa. Niwaambieni tu kwamba kama tusingekuwa na amani, maana yake hapa tusingekaa. Lakini kutokana na amani ambayo inachagiza kwa karibu na Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, maana yake ni kwamba inaleta maendeleo, lakini Jumuiya ya Maridhiano inasaidia uwepo wa afya yetu kama wanadamu, lakini pia inahamasisha elimu, lakini pia Jumuiya ya Maridhiano inaleta umoja na mshikamano, lakini pia na upendo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa ndugu zangu, kwenye afya mnafahamu kuna damu ambayo imechangiwa. Hiyo ndio Jumuiya ya Maridhiano inaleta afya. Kwenye elimu, maanake mmetoa elimu ya namna bora ya kutunza mazingira, mmepanda miti. Na kwenye hili tuwashukuru pia CRDB kwa kutoa mchango wao wa kutoa miti na kuweza kuipanda maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania kupitia Jumuiya ya Maridhiano. Tuwapigie makofi mengi sana. Lakini pia ndugu zangu, Jumuiya ya Maridhiano inaleta umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ndio hapa tunaona kwamba nimemwona sister anacheza kaswida, lakini askofu anacheza kaswida. Nimpongeze sana kiongozi wa dini, wote viongozi wa dini waliokuja hapa, na mimi nawashukuru ushirikiano wanaonipa viongozi wa dini ndani ya mkoa huu. Kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa sababu tuna dini nyingi, lakini utulivu ni mkubwa mno. Tuna taasisi za dini nyingi, tuna viongozi wa kimila, lakini utulivu ni mkubwa mno, na wanambeya wamebadilika sana. Lazima tuwape maua yao wanambeya kwa kuwa watulivu na hawahitaji kabisa sasa hivi purukushani.
Maridhiano na amani ni jambo kubwa sana. Wewe fikiria tu nchi ya jirani, hawana amani, wanapigana, wanakimbia, hawajui waende wapi, wanawake waende wapi, watoto waende wapi, mizigo kila siku, unachukua mizigo kwenda wapi? Leo kuna nchi leo inatokea kule wapi? Palestina kule. Jamani, mmeona eti? Na kuvunja amani sio lazima muwe watu wengi, mtu mmoja tu anatosha.
Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.